Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Rais Ruto anatembelea Kisii na Nyamira, na naomba mniruhusu nianze na Simba Arati. Arati, popote pale ulipo, kama utaipata hii video, mvua ilianza kukunyeshea lini? Mtazamaji wangu, Simba Arati alikuwa miongoni mwa wanafunzi wazuri kabisa ambao baba aliwaamini, na mpaka anapewa nafasi ya unaibu wa kiongozi wa chama haikuwa burebure. Tayari alikuwa ameshaonyesha dalili za kuwa kiongozi ambaye anaweza akaaminiwa kwenye chama. Ni baadhi ya viongozi ambao kwenye map ya ODM walikuwa wanaonekana, yani Simba Arati, Simba Arati, Simba Arati. Akaenda pale ugavana akachukua asubuhi na mapema kabisa. Simba tukamuona hapa na Matiang'i. Nakumbuka Matiang'i ndo amerejea kutoka Marekani, yani watu wanatembea pamoja na nini, wakawa mambo yanaenda vizuri tu. Nadhani hapa ndo hesabu zilianza kumpotelea Simba Arati wakati utimu ulianza kutengenezwa hapa ODM, kukawa na team 2 term, kukawa na team 1 term, Linda Mwananchi, Linda Ground. So Simba na yeye akakaa chini akapiga hesabu zake akaona acha niingie huku team Linda Ground, ndo watu wa Ruto, ndo watu wa two term. Ikawa kibarua kigumu sana, kwa sababu hiyo direction automatic wewe unakuwa adui ya watu, sio kama unanielewa. Sasa pale Kisii Ruto akaenda, yani leo nilikuwa namsikiliza hivi Simba Arati and I'm like, huyu jamaa alikuwa na future nzuri sana. Huyu tayari alikuwa ameshaonyesha kwamba jamani, mimi niko vizuri na hata hii ODM kwenye ile nafasi ambayo niliwekwa na baba nitaendelea kufanya vizuri. Simba leo ameongea maneno ambayo nimeshtuka sana, nikasema wa Simba, yani kabisa umeamua kufuata hiyo njia, then usilaumu watu ambao ni wananchi, ambao ni wanachama, ambao walikuamini na waliona kabisa you can do better, yani unaweza ukafanya vizuri hata zaidi ya hawa watu wengine. Sikilize vitu ambavyo Simba alikuwa anaongea.
Ama namna gani? Pangana na hawa. Hapa niko na ndugu yangu Simba Paul Arati. Huyu mjamani tutam ama si tutam?
Aya. Aya. Aya, asante. Wacha nione. Nyakoe hoye. Vijana fire. Vijana fire. Kina mama hai. Sasa Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Jana, leo, kesho, kesho kutwa uko hapa Kisii. Hapa Nyakoe. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, hapa kando na mbunge wa hapa, hata seneta wa hapa anatoka hapa karibu. Ukimpea nafasi kwa TV ataongea kama malaika. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao wangwana walikuja hapa wakatusi sisi, na wauliza badala ya matusi, wewe seneta wangu tulisimama na wewe, hata shilingi 5 kwa matanga si utumange peke yake. Nyinyi wakati mnakuja na yule jamaa yule wa pepo mbaya, mnajua yule jamaa wa pepo mbaya anaitwa nani? Gashieta. Gashieta anashika mtoto mdogo wa university anatia yeye mimba. Baada ya yeye kutia mimba huyo mtoto, akamwambia mtoto atoe mimba. Msichana akasema, kwa sababu wewe ni deputy president, siwezi toa mimba, hiyo mimba na mimi ndio nitaweza kuwa nayo. Lakini akaamua akaua huyo mtoto, akachukua shilingi 700,000. Unajua yawezekana Mheshimiwa Rais hujui, huwezi jua hii. Akapeana shilingi 700,000 kwa mamake. Mimi nauliza, wewe ndio rais wa jamhuri, commander in chief, vyombo vya madola, Msilie nyinyi, ngoja kidogo. Vyombo vya madola ambao ni askari, tunauliza, uliza huyu jamaa wa Pepo Chef aende andikishe statement, atuambie ni kwa nini alikuwa wakati alikuwa anataka huyo msichana alikuwa anadondoa mate. Unajua kuna kizungu inasema, na mnisamee, every man would want, na mnisamee, would want to remove the panty of a beautiful woman, but it's difficult for them to put it back. Huyu akurudisha, lakini aliua yule ambaye alitoa hiyo chupi. Mheshimiwa Rais, nakuuliza tafadhali, nirudie, nirudie. Kuna kizungu inasema hivi, for every man would want to remove a beautiful woman a panty. Gachete akatoa, akashindwa kurudisha, akaua yule msichana. Tafadhali Mheshimiwa Rais, haki itendeke kwa yule msichana. Kitu ya pili, hapa Kisii Mheshimiwa Rais umekuja. Sisi tunasema matusi ukitaka ukuje utusi sisi, lakini ukikuja wakati mwingine kuja hata na shilingi 1,100. Ukitusi unapeana Nyakoa SDA ama Catholic ama listening allowance peke yake. Tafadhali Mheshimiwa Rais, kwa sababu umekuja na nashukuru kwa sababu umesema soko lile litaongezwa shilingi milioni 250. Hii barabara pale hivi ikitoka hivi na itokee pande ile, na hii hapa mpaka kule Nyatieko. Wewe tu ndio baba wa taifa, tunakuuliza sema tu kitu itatendeka. Aseme asiseme? Rais aseme ama asiseme? Mwisho, hapa Kitutu Chache South tuko na watu wengi wanauliza ubunge, na mimi nitawapea a free field. Najua kwamba kuna Arwasa, ninajua niko na huyu jamaa na ndevu nyingi anaitwa nani? Maubi, Dr. Maubi. Niko na CS wa zamani alikuwa anaitwa Lumumba. Kuna huyu kijana wa former mayor anaitwa nani? Nyangeso. Na wale wengine wote watakuja, tutahakikisha tumekaa kwa meza na tutahakikisha, Mheshimiwa Rais, hii constituency ya Kitutu Chache North tutaachia wewe na UDA, lakini hii ni ODM. Hebu wacha nisikie nikisema ODM nasema mko tayari. ODM ndio hiyo, Your Excellency. Sisi hapa, mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM nimekuuliza pale mbele, tafadhali ambia watu wetu katika broad base wapoeshe boli, friendly fire kwa tengine inaua. Sisi lazima tuhakikishe tumetengeneza serikali. Unajua watu wananiambia, "Oh Simba, wewe toka kwa serikali." Mimi sijaingia kwa serikali, nimekuwa opposition miaka yote. Nimeingia, tumeweka, wananiambia mimi ni mkamaji. Mimi nataka nikamue hiyo ng'ombe. Nikamue nisikakamue? Nikamue barabara, nikamue soko, nikamue maji. Mheshimiwa Rais, mimi nakwambia sasa barabara hapa Kisii, hapa Kisii na hawa wabunge wenzangu tutashirikiana pamoja tuhakikishe kwamba tumedevelop hii Kisii yetu. Tiga ndarora abanto baminto. E president noerega nere omonyene ekegancha taribo. E president na chungu kuu alikosi nini ukoko kale ekegancha ekenene ntokwebereria kende kegocha naende I'm happy that he has not taken offense, otherwise he would have passed through Kitutu Chache South aende kwa Osoro huko chini, lakini yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya na ameamua lazima afanye maendeleo kila mahali. Mo wanja atokorere egasi tiga ngondro soko bokogose mwanchira nne biara ibere ng'a is Ruto two term. Asante Mheshimiwa Rais, kwako.
And let me tell you something about Simba Arati, Kisii governor. Sometimes kuna nafasi zingine ukifanikiwa kupata kama ODM deputy party leader. ODM deputy party leader, hiyo ni nafasi kubwa sana, sio nafasi ndogo. Unatakiwa kuwa makini sana, unatakiwa kuwa makini sana kwa sababu mimi nina uhakika kila mwanasiasa ana ndoto kubwa, true or false? Kila mwanasiasa ana ndoto kubwa sana, yani hata yule MCA unaweza ukakuta na ndoto kubwa sana, yani anataka kuwa, atatamani kuwa waziri, atatamani kuwa gavana, atatamani kuwa mbunge. Mtu kama Simba tayari walikuwa washafika kwenye map ambao unakuta Kenya nzima watu wanaanza kumwangalia. Kwa maneno hayo ambayo aliyazungumza, mi naweza nikasema hakuwa makini Simba, kwa sababu kuna level ukishafikia, tafuta we jua namna ambavyo unaongea, chagua sana, yani maneno yako ambayo unayatumia unatakiwa kuwa makini sana, na unatakiwa kuchagua na unatakiwa kuwa makini na unavyoongea. Kwa alivyokuwa anaongea ni jamaa ambaye ni kama hata hajapiga hesabu. Hii mlima ambao mnaiona watu wanakataa, lakini ukweli ni kwamba Rigathi Gachagua ameichukua. Gachagua anaweza kawa mbaya, but trust me, kuna namna ukimpiga na wale watakuangalia hivi waseme it's fine, tutakuja kupatana siku moja. Na Rigathi anavyojituma, ile mlima ataiweka kwa mfuko. Si bado watu hawaamini, subirini, ataiweka kwa mfuko, na hata hawa ambao mnaona wanawashambulia, itafika point Simba anataka kutoka hapa ugavana, apande hata hapa juu inakuwa ni vigumu. Why? Tayari alikuwa ashatengeneza, yani yeye mwenyewe alikuwa ashatengeneza vita, yani yeye mwenyewe alikuwa ashaianzisha ile vita na hiyo side nyingine ya mlima, si kama unanielewa? Kwa alivyokuwa anaongea, unajua kuna mtu akiongea unamwangalia hivi unasema wewe na unavyoongea wewe, eh? Wewe unavyoongea wewe Simba, tayari unaona kabisa mpaka tuko na Matiang'i hapa, tuko na mpaka na kina Onyonka. Unaona watu ambao wanawashambulia, hasa watu kama wale unawashambulia nini? Mwenyewe watu kama wale unawashambulia nini, eh? So kwa maneno hayo ambayo ameyazungumza yote, nipe point ya maana ambayo ameongea hapa Simba. Ni nini una push nini? President amekuja kwenye kaunti yako, wewe ni president wa kaunti Kisii hapa, wanakudai vitu vingi sana. Wewe unachukua dakika zako 5 kwa dakika 7 ambazo umepata kuongea, dakika 5 unaongelea mtu kama Rigathi Gachagua. I'm not saying that hafai kuzungumziwa, lakini muda ambao wewe umepata, mbona usizungumze vitu vya maana pale? Mbona unataka kuzungumza vitu ambavyo vinafanya tu yani wewe uonekane ulikuwa na nia nyingine yani. Yani kwa dakika 7 zote ambazo Simba Arati amepata, ameamua kuzungumzia nani? Ameamua kuzungumzia Rigathi Gachagua. Na hata maneno ambayo anazungumza pale ni maneno ambayo hey, hivi vitu bwana tushavizungumza, na hata yeye mwenyewe anajua anaongea kitu ambacho hakuna sehemu inaenda. Kwani akina Ruto hawajui? Wao wenyewe si wamemchagua Rigathi Gachagua akawa deputy president? Hii kesi tayari ilikuwa ishafanyika. So Simba Arati, tuambie unajaribu kusukuma kitu gani hapa? Kama sio kutafuta maneno, kutafuta vitu vya kuongea kuhusu wenzako ili sio nini ionekane. Wewe mission yako na hii inakusaidia nini sasa? Inaenda wapi? Wewe mwenyewe unajua huyu mtu hawezi kukamatwa. Hata kama ndo hivyo mnasema alihusika kwenye mauaji, hakuna sehemu inaenda hii story. But again, cha ajabu, they are still pushing it as if imekuwa wimbo, and it's too much hii story. It's too much. If the family is complaining, it's fine. The president mwenyewe wako hapa, wanaweza wakafanya ambacho kinatakiwa kufanyika. See, that's it. Simba nimemsikia nikasema it's fine. Kuna clip fulani hapa nataka nicheze. Hii hapa ya Ichung'wah. Hii pia ni ya Kisii.
Wewe mwizi wa shamba la Ruaraka, uliiba mashamba ya watoto wa shule, ukaweka polisi kwa madarasa ya mitihani ya watoto wetu. Mwaka umepita, watoto Kenya wamefanya mtihani bila askari na bunduki kwa darasa, na wamepita na mtihani haujaibiwa. Ulileta polisi kwa madarasa ili wachunge uweze kuiba mashamba ya shule. Wewe mwizi wa mashamba ya Ruaraka, tunakujua na utaonana na sisi.
Ichung'wah na yeye sasa naweza nikasema naye amekosa vitu vya kuongea.
Kabisa Ichung'wa amekosa vitu vya kuzungumza. Surely. Sasa Ichung'wa, kuuliza swali tu. Anyway, acha hiyo video hata sifai kuelezea. Hata I don't know the reason why anataka kuelezea. Mbona hata sasa nianze hata kuielezea. Anyway, tukuje kwa, it's very funny, tukuje kwa Osoro. Osoro ni miongoni mwa wanajeshi wa William kabisa. And Osoro anasema Kisii na Nyamira Matiang'i hawezani nayo. Sasa kama walikuwa wanafikiria wanaweza wakamnyang'anya William Samoei Ruto support ya Nyamira na Kisii. Jana angalia watu ambao wanataka kumpa kura ya Kisii na Nyamira wanataka kumpelekea William Ruto kura, and I'm like, hey, hapa kupiga Matiang'i itakuwa ni stress. Ukweli ambao upo ni kwamba crowd inaweza ikakuja, watu wanaweza wakalipwa, vitu vingi vinaweza vikafanyika. But hiyo crowd nao ni ya Matiang'i, tusidanganyane. Kwanza Matiang'i akipewa unaibu, na Matiang'i akipewa unaibu, na najua atapewa unaibu na atakuwa naibu wa Kalonzo, subirini muone. Na mimi nawaambia, na nimekuwa nikisema tangu mwaka jana kwamba Kalonzo atapewa unaibu, I mean Kalonzo atapewa flag bearer hii hapa United Opposition, alafu atakuwa naibu Matiang'i. Subirini muone namna ambavyo Kisii itachafuka na itapeleka kura kwa Matiang'i. Ah, sio Osoro ndo amewekwa hapa, si Arati ndo amewekwa hapa. Nani anasikiliza sasa hivi Arati? Nani anamsikiliza Arati? Niambie. Kuna mtu anamsikiliza Arati? Niambie ile Linda Mwananchi akina Sifuna kina nani wale washikane na kina Onyonka hivyo ambavyo waga wameshikana, washikane na kina Matiang'i na waingie pale Kisii na Nyamira. Niambie kama wanaweza wakatoboa kina Arati. Inaweza ikawa ni ndoto sana, inaweza ikawa ni ndoto sana. So nilikuwa namsikiza Arati akiongea akisema namna ambavyo sijui Matiang'i hakufanya kazi and I'm like Arati nani Osoro, yani kwani mmechanganyikiwa hivyo?
So Your Excellency, mimi sijasema maneno mingi. Mimi nimesema kwamba kama jamii ya Omogusii tumekataa kutengwa na kusema kwamba ati sisi tunataka kuingia kwa opposition, ati kazi yetu ikuwe kupinga tu serikali, kazi yetu ikuwe tu kutusi serikali. Sisi hatujui matusi. Wale watu uliona wakitutusi hapa si sisi, hawa ndio Wakisii ambao wamejaa hapa kwa sababu kazi yao ni kungoja maendeleo ya Kenya. Iko sawa, iko sawa. Tumekataa siasa ya ukabila, siasa ya kuwekwa kwamba sisi tujiweke kando. Jamii ya Omogusii inaishi Kenya mzima. Tuko Eldoret, tuko Nakuru, tuko Embu, tuko Meru. Sasa mtu akianza kutuambia kwamba ati sasa sisi Wakisii peke yetu tukae kona moja peke yetu, na wale Wakisii wanaishi Eldoret waishi namna gani? Wale wanaishi Nakuru waishi namna gani? Wale wanaishi Nairobi waishi namna gani? Siasa ya saa hii haitaki ukabila. Siasa ya saa hii inahitaji maendeleo na umoja. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba, nimesikia viongozi wa Nyamira wamezungumza. Hii town yetu ya Nyamira ni mzee sana, imekuwa ya kitambo sana. Lakini up to now hii town, Mheshimiwa Rais, haina street lights. Up to now street light tunapata ni mbili ama tatu. Iko sawa, iko sawa. Mbuyane osembo bende. Hii town haina street light kutoka juu mpaka chini. Ukitokea usiku hapa watu wanaumia kweli kweli. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vile tu ulisema unatupatia stadium hapa, tafadhali Mheshimiwa Rais, hii town ya Nyamira pia access road za kuingia ndani ziko na shida. Inaonekana ni saa zingine inakaa mbaya, na ndio maana Mheshimiwa Rais, saa zingine mimi nalaumu viongozi wengine ambao walikuwa kwa serikali, wanapiga kelele mingi na wamekuwa kwa serikali, hakuna kitu walitengeneza hii Nyamira. Wanasema wanatoka Nyamira na hakuna kitu walifanya. Leo tumeanza right direction. Tukiendelea namna hii, Mheshimiwa Rais, mimi ninajua town ya Nyamira itagrow. Na watu wa Nyamira wanasema ni two term. Omongwana omoro kyo bwanja. Ah, watu wa Nyamira wanasema ni two term. Hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione two term, hebu nione. Ebinte ibiasoro onyenta bwata haraka ngalera akimana are kobatiga yo. Ngira nego sentigare. Ngira nego sentigare. Ngira nego sentigare. Ngira nego sentigare. Mwanje to sorere. Mwanje to Osoro. Mwanje to William Ruto. Mwanje to Professor Kindiki. Ngorokia maokaito bana, ngorokia maokaito, ngorokia maokaito. Mbuya mono sana.
Ni tumekubaliana, mnasema tushirikiane.
Mnasema tufanye kazi pamoja. Mimi nataka tu niwahakikishie, mimi nikiwa kiongozi
NCEB. Your Excellency, mimi kwa Kiswahili tu niseme kitu moja. Kuna watu wamekuja hapa wanatuambia kwamba Kisii ni ngome yao. Wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya na hakuna ngome ya mtu hapa. Wewe wakati unapanga maendeleo, tafadhali kumbuka pia sisi Kisii, kwa sababu sisi hatutaki watu wakuje watuweke kona moja, waseme ati tungoje hii barabara, usijenge hii barabara, uungoje kuna serikali yao inakuja, wakuje kujenga. Walikuja hapa wakaambia watu ati Rais Ruto asikanyage hapa, ati wao ndio ngome kusema hapa. Sasa huyu ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Mnangoje, mnataka hii barabara ijengwe saa hii ama ingoje wakati yao ikuje kujengwa? Hata mkiangalia, unajua hata nyinyi mkuange na uamuzi. Wengine saa zile mnakuja hapa mnatuambia, oh, waachana kufuata na Mheshimiwa William Ruto, sijui fuateni direction fulani. Chagua kitu moja. Kama mnatuambia tuachane na William Ruto, basi wacha kuomba barabara, kwa sababu mwenye kupeana barabara ndio huyu, mwenye kupeana maendeleo ndio huyu. Lazima uchague kitu moja. Pengine unahitaji maendeleo ama siasa. Mnataka maendeleo ama siasa? Mnataka maendeleo ama siasa? Naende moko kwa kero mungu ano gosekene naende getikarega. Mnataka maendeleo ama siasa? Hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione. Mwagerire, mwagerire ntigarega, ntigarega. Ntigarega. Tobange no mugambi oyo. Kero monta ikarakari. Nkitoko ng'akitokora. Tokore kemira. Egento keria. Egento keria. Egento keria. Karang'orokia moko abere ararora kwanza mako. Your Excellency, tunasema Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu. Asante sana.
Niko na MCA wetu mtu ya bottom up, anaitwa Enyororo.
Yaani hawawezi hata wakatumia akili wakaona mpaka huu mtu anakuja kupendwa na Wakenya. Huyu huyu hapa Matiang'i ana kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa amefanya. Matiang'i hakuwa mwanasiasa ati unaweza ukakutana naye sio. Matiang'i kazi zake zilikuwa zinaonekana, and the reason why hata watu walikuwa wanampenda ni alikuwa mtu ambaye hakuwa na mchezo kwa kazi. Msikiza hapo Ichung'wah akisema oh, aliweka sijui polisi darasani ndio nini. Just funny funny things tu ambazo hata doesn't exist. Vitu vya ajabu ajabu tu jamaa alikuwa anaongea. Sasa mimi nilikuwa namwangalia hivi and I was like, wewe hata unachokisema hata ieleweki. Matiang'i alifanya kazi. In fact, Matiang'i na yeye wachana na watu wengine hao. Kama kuna mtu ambaye alipendwa kwa sababu ya kazi yake ambayo ilionekana wakati yeye alikuwa anafanya kazi ni huyu Matiang'i huyo. Kama kuna mtu yeye kazi yake ndio ilimweka sehemu alipo ni huyu Matiang'i ambaye sasa hivi wanamdharau. And I'm sure Kisii Nyamira wanamtambua. Hapo kwa Kisii na Nyamira najua hawezi wakaniangusha. Mtu yeyote ambaye ni wa Bagusia niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments kama huyu ni mtu ambaye anapendwa ama hapendwi. Na kwenye 2027 kama sio kuiba, kama ni kuiba ni sawa, mtamshinda. Lakini kama ni hivi watu chagueni mtu hapa. Matiang'i atampeleka mbio Ruto. Hapo Kisii na Nyamira, hapo kupata kura itakuwa ni ngumu kwa William, tusidanganyane. Unajua ukweli sometimes ni muhimu sana. Nataka nimalize na William Samoei Ruto. Sikiliza hapa William kwa makini kabisa. Alafu nikupe vitu ambavyo vinamtoa kabisa kwenye reli William.
Mimi ndio nimesukuma reli kutoka Naivasha na hapa hapa Ikonge hapa kwenu najenga station kubwa ya milioni 300 ambayo itawasaidia kubeba abiria na kubeba mizigo. Nyinyi mjipange, sijui kama tunaelewana. Mfanye nini? Mjipange. Ile mali yote mnataka ipelekwe Nairobi, mjipange. Mimi nawawekea station hapa, na yule mtu wa propaganda mwambie aende achome makaa. Hii kazi ya kupanga reli ajui ama namna gani bwana? Nyamira hoye! Nyamira hoye! Na tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, tunataka siasa ya umoja, ya kuunganisha wananchi na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Ikonge mnasema tuendelee na siasa ya maendeleo ama mnataka hawa jamaa watuletee ukabila? Si mmesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi? Mumesikia ajenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, Wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui must go. Mimi nawaambia hawa watu, sijui kama tunaelewana bana, tuko pamoja. Hawa Wakenya ni watu wako na akili, wanajua ni nani anajua kupanga maendeleo, ni nani wa fitina, ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila. Nyie mnanielewa? Si nyinyi ndio mtaamua ama namna gani? Unajua hawa watu wanajigamba na kiburi mingi, ati wao ndio wataamua. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nyamira, hapa MCA anaamuliwa na nani? Mbunge anaamuliwa na nani? Gavana anaamuliwa na nani? Kura ya rais nani anapiga? Si ni nyinyi? Sasa ni wale wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na niwaulize, wakati mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura yake ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya matusi ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya kabila ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si mimi nitakuja na hii soko mimi najenga, na barabara mimi najenga, na stima mimi naunganisha, na hospitali yenu, na stadium. Wao watafute sera, watafute mpango, wakuwe na maono, ndio tuweze kushindana. Kwa sasa hakuna mashindano kwa sababu hawa watu ni bure sana. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, ajenda. Ama mumesikia ajenda yao? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Ikonge, mumesikia ajenda ya wale jamaa? Mumesikia maono yao ni gani? Mumesikia mpango yao ni gani? Mumesikia ajenda yao ni gani? Mumesikia sera yao ni gani? Mumesikia? Si mnasikia tu ni ukabila, chuki, share, sijui nini, upuzi. Juzi mimi nasikia wanaongea hapo watu wao ndio watu sijui wanatutisha. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni. Kwa sababu hawajapanga yoyote. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa Nyamira iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mimi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja. Tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi siwezi kubali nikiwa kiongozi wa taifa hii la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi, na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Ama namna gani bwana? Sasa nyinyi wananchi, kwani Kenya ni ya watu wawili watatu? Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. Na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Nyamira hoye! Tumekubaliana? Hebu nione kama tumekubaliana, wale uko mbali na karibu, wale mko mbali na karibu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Ikonge mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya watu wa Nyamira. Mnasema niendelee na kazi? Niendelee na huyu Nyaribo? Niendelee na huyu Nyamoko? Niendelee na viongozi wenu pange dunia hii? Hebu nione wale wanasema tupangane na kazi na kazi na kazi. Na huyu mama yangu wa Maya anaitwa Jerusha Momanyi, huyu mama anatosha ama hatoshi bana? Wape nduru ya Jerusha Momanyi nisikie. Huyu muungwana mnamjua? Huyu fireman huyu. Mnamjua? Eh? Huyu Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Asante sana Rais.
Ikonge hoye! Ikonge hoye! Leo ni leo, msema kesho. Ni leo si leo? Ni leo si leo? Rais amefika hajafika? Rais amefika? Rais amefika? Walisema Rais Ruto njoo Nyamira ipone, si ni kweli? Hii ni soko inajengwa hapa. Rais amefanya kitu kizuri kujengea mama mboga soko na wanabiashara wetu masoko mazuri, na umesikia atatuongezea barabara, ametaja mambo ya stadium, ametaja. Rais hajakuja hapa kama mtalii, na mimi nataka niwaambie, yule mtu atakuja hapa kwa mambo ya siasa, kabla akubaliwe kuongea siasa, kwanza atuambie ni nini ametuletea hapa ya maendeleo ya Nyamira, si ni kweli? Kama amekuja na barabara, atangaze ni barabara gani, stima gani, soko gani, si namna hiyo? Mambo ya siasa, siasa inapigwa siku moja, kura inapigwa siku moja, lakini wananchi hawakuli siasa. Soko kama hii ni ya kubadilisha maisha ya wananchi. Barabara ikitengenezwa, uchukuzi unaenda kuwa bora. Hapa Ikonge, vile rais amesema, serikali itaweka station kubwa ya reli hapa, na sio reli tu ya kubeba watu, ni reli pia ya kubeba mizigo. Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Ajenge asijenge? Jambo la mwisho, kwa sababu mkutano ni ya rais, sio ya fireman, nataka niseme hivi ya kwamba vile wenzetu wanaenda wakiomba kura, wale wanafikiri wanaomba kura ya uongozi ni sawa, lakini waeleze sera zao, waseme program yao kwa wananchi ni gani. Hii maneno ya kuzunguka kila mahali ukishikanisha ati kabila hii na kabila ile, ati ndio tubague kabila ingine, hiyo siasa ni siasa ya kiupumbavu na ni siasa ya kurudisha Kenya nyuma. Sisi zote ni jamii moja, Kenya ni moja, na ndio tunaungana jamii zote za Kenya, tuwe na maendeleo sawasawa, tuwe na taifa moja, na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Niseme nisiseme? Na hao ni watu ati sio ati wametoka mbinguni.
Okay, sawa. Tuachane na hiyo part yake ya siasa hiyo ya kusijui sema nani amefanya nini, atafanya nini, sijui atafanyia nani nini na vitu kama hivyo. Unaona Ruto ameenda Nyamira. Acha nikupe baadhi ya vitu ambavyo alipromise. 1 billion ya Nyamira Referral Hospital, 900 million ya Esanige Stadium, 30 million ya Ikonge Police Station, 200 million each for Magwagwa and Ekerenyo markets, 3 billion for Chabera Nyamusi Nyamaiya Road, 4.5 billion for Isinta Tombe Isinta Road. Haya, hapa ni Nyamira peke yake. Yote haya ame promise. Sasa mimi nakuja kwa rais. Let's be honest, Mr. President. Unatembelea counties, which is not wrong. Kwenye counties watahakikisha unatembelea constituencies tofauti tofauti, which is not wrong. But again, where you go wrong ni kuanza kupromise kwa kila constituency. Na kwa kila constituency ambayo unaenda, kila mtu anataka. Si ni ukweli? Na hata ukiangalia pesa ambayo hawa watu wanataka, wewe Ruto mwenyewe huwezi ukapata. Na at the end of the day hizi promises ambazo hautatimiza. No, that's where the problem is. Hautatimiza yote haya ambayo wewe unaendelea kuahidi. Na imagine hiyo ni constituency moja. Kisii Nyamira unajua kuna constituencies ngapi? Ruto mwenyewe alikuwa Nyanza, alipromise vitu ngapi? Ruto mwenyewe ataenda Mombasa, Ruto mwenyewe ataenda Mount Kenya. Huyu mtu mmoja huyu, yeye hizi pesa anazitoa wapi? Na hizi kazi zote anazifanya saa ngapi? Let's be honest with ourselves. Hizi promises zote ambazo ziko hapa mnaziona hazieleweki, hazi make sense. Ruto atafute, mimi nashangaa ni nani kwanza hata anampa advice.
Wanaompa ushauri Mr. President ni akina nani? Wasimwambie tu Mr. President fedha iko, ndo usikue na shida na hao watu, kwa sababu nao once una promise na you're not delivering, then watakuwa na shida na wewe. Ndo utoke kwenye hiyo shida. Tafuta kitu moja unaweza ukafanya ambao una uhakika mtu yeyote kwa sababu hawezi kutembelea constituencies zote, that's the truth. Tafuta kitu kimoja ambacho kila constituency, kila county ita benefit. Weka hiyo pesa sehemu moja, sema bwana, hapa bwana tunataka kushughulikia education. Huwezi ukashughulikia zote. Education mimi naona ni vizuri tuanze nayo, ama kama sio education then health. Anza na health. Hospitali zote, hakuna hizi stories za sijui strike Kenyatta, sijui strike Kisii, sijui strike wapi Mombasa, sijui uwa kabisa hizo story. Wacha watu wapate madawa. Yaani swala la afya, mtu anakaa hivi chini anaona ulivyoshughulika, anasema yenyewe kweli hapa na ametusaidia hapa ametusaidia. Kwa sababu sasa swali, ujaenda constituency zote, kwa sababu unaenda kulingana na wanavyokusupport. Kama hii constituency huyu MP sio watu utamwezi kuenda. In fact they are saying kama you're not supporting the government then it means, Arati si anasema pale, then it means huwezi ukapata maendeleo. And unakuta mtu kama president ambaye anataka kupeleka development sehemu zote, na yeye anacheka tu like, yani Osoro anasema huyu ndo anafaa kuleta development. So kama uelewani na yeye una expect vipi hey, so development inakuja kulingana na namna ambavyo unamsupport William, na ndio kitu ambacho tunakataa hapa. Rais, wewe unatakiwa kupeleka, wewe peleka development sehemu zote, na sio kwa style hii ambayo wewe unatumia, kwa sababu hii hautaweza. Utaenda kuna sehemu zingine hautafanya hiyo kazi ambayo unaona, na unajipea kazi nyingi ambayo hautafanya. At the end of the day utaonekana muongo. Si ndio kitu ambacho mimi sometimes inanipea wasiwasi na hivi vitu vyote ambavyo anavizungumza William Ruto. Sometimes unaangalia tu hivi unasema hii formula ambayo unatumia Mr. President hautawezana nayo. Anyway, maoni yako ni gani? Unaachia hapa chini kwenye sehemu ya comments. Tour ya William Nyamira Kisii unaizungumziaje? Kwa unavyomwangalia Matiang'i, kwa unavyomwangalia William Samoei Ruto, hao wote unajua namna ambavyo ground ilivyo. Nipe mshindi hapo Kisii, Nyamira, Ruto na Matiang'i, tuone itakuwaje. Like the video, kindly subscribe, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Share tufikie watu wengi, afu tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.